إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أيها الناس عباد الله، قال الله تعالى: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu na viumbe vingine vyote vilivyobakia. Amemuumba mwanadamu akammakinisha katika ardhi na akamtengenezea mwanadamu huyu kila kitu ambacho kitamsahilishia kuishi katika huu ulimwengu kwa raha na amani na starehe. Lengo na madhumuni ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha yeye na kitu chochote. Mwanadamu ambaye atatimiza malengo haya ya kuumbwa kwake na kuletwa kwake hapa ulimwenguni, huyu ndio mwanadamu aliyefaulu. Na mwanadamu ambaye atakengeuka na kuyaacha malengo aliyoumbiwa, huyu atakuwa ndiye mwanadamu aliyekula hasara. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka siku ya malipo kwa ajili ya kuwalipa wanadamu yale walioyatenda hapa ulimwenguni. Yule aliyetimiza lengo falahul janna, atapata pepo, na yule ambaye hakutimiza malengo makazi yake yatakuwa ni katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhakikisha kwamba mwanadamu anayatimiza malengo haya, akateremsha vitabu na akawaleta mitume kwa lengo la kuwakumbusha na kuwafundisha na kuwaongoza njia ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa salama. Lakini wanadamu wengi kutokana na kibri chao na ususuavu wa nyoyo zao waliwakadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na wakavikadhibisha vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala na wakazitii akili zao na wakamtii shetani. Sasa ndugu yangu Muislamu, usiwe ni miongoni mwa ambao ni wakaidi kwenye mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumbe alioleta kupitia mitume wake na kupitia vitabu vyake vitakatifu, na hususan kitabu cha mwisho ambacho ni Al-Qur'anul Karim, bali kuwa mtiifu Na hiyo ndiyo salama kwako wewe na ni salama vile vile kwa watu wako endapo mtashikamana na mwongozo huo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wengi wamemtii shaitani wakaacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa peke yake. Na leo nitazungumzia jambo moja kubwa ambalo wameliingia wanadamu wengi, hasa hasa katika ibada kubwa anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ibada ya maombi. Tunaamini sisi Waislamu, tunaamini kwamba aliye na uwezo wa kila kitu ni yeye Allah aliyetuumba. Yeye ndiye anayeweza kila kitu, hashindwi na jambo, na yeye ndiye Al-Khaliq, ndiye muumbaji, yeye ndiye Ar-Razzaq, ndiye anayegawa riziki kwa viumbe wake, na yeye ndiye anayehuisha, na yeye ndiye anayefisha, yeye ndiye anayetia maradhi, na yeye ndiye anayeponya, na yeye ndiye muweza na mwenye kuweza kila kitu, hashindwi na jambo. Sisi wanadamu kutokana na udhaifu wetu na uhitaji wetu kwake Subhanahu wa Ta'ala, akatuwekea njia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba endapo tuna shida yoyote na tuna mahitaji yoyote, basi tumuombe yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni ibada, na Allah anafurahia hilo. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni mimi. Akaamrisha watu wamuombe, kwa sababu ni ibada anayoipenda, anataka aombwe yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatoa ahadi kwamba astajib lakum, nitawaitikia maombi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufungua mlango huo, na wala hakuweka mlinzi wala hakuweka msimamizi wa watu kwamba mkitaka kuomba pelekeni maombi yenu kwa bwana fulani, mkitaka kuniomba mimi basi muoneni mtu fulani. Amefungua mlango huu moja kwa moja baina yake yeye na mja wake. Kila mja anayo nafasi ya kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ameweka ahadi ya kumuitikia maombi yake, kama vile alivyoweka utaratibu katika mambo ya riziki. Hakumweka mtu fulani awe ndiye msimamizi wa riziki ya mtu fulani. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, yeye ndiye mwenye kuruzuku, hakuna mtu mwingine wala kiumbe mwingine ambaye ni kafili wa kiumbe mwingine, kwa maana ni mdhamini na msimamizi wa kiumbe mwingine. Kwa hiyo watu wote tutakiwa tuelekeze ibada zetu za maombi kwake, na tusiipondoshe ibada yoyote kumuomba mwingine asiyekuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala, kwa kudhania kwamba huyo ana ukaribu na Allah. Tusifanye namna hiyo, na kufanya namna hiyo ni kujifananisha na zile ibada ambazo walikuwa wakizifanya washirikina hapo awali. Sasa kuna watu wanaamini na kuitakidi kwamba kuna roho za wafu au kuna roho za watu mashuhuri waliokufa, walio mashuhuri katika ukoo au mashuhuri katika kabila au katika taifa, kwamba wafu hawa bado wanaendelea kuishi nasi ingawa wenyewe hawaonekani, na wanaamini ya kwamba wafu hao ambao hawaonekani na wanaishi na sisi wana uwezo wa kuyatatua matatizo yetu na kuyatengeneza mambo yetu kwa kutuondoshea hofu na kutuletea amani, kutuondoshea njaa na kutuletea shibe, kwa kutuondoshea ufakiri na kutuletea utajiri, kwa kutuondoshea maradhi na kutuletea uzima na afya na mfano wa vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba katika jamii kuna watu ambao wameshakufa lakini bado wana uwezo huo na roho zao na wao wenyewe wanaishi na sisi katika jamii zetu, lakini sisi hatuwaoni, na hao wanaitwa mizimu. Kwa sababu katika jamii nyingi tu wanaamini kwamba mtu akifa Bado anaendelea kuishi lakini haonekani, na anaweza kuwatokea watu ndotoni au katika umbile la kawaida, kisha anazungumza na watu na kutoweka. Wapo watu wanaoamini imani hizo mpaka leo na wanajinasibu baadhi yao na Uislamu, na baadhi yao wanakwenda katika maeneo maalum wakidhani kwamba roho hizo na wafu hao wanapatikana huko, kama vile katika maeneo kwenye mapango au kwenye miti mikubwa kama vile mibuyu au migandi na miti mingine mikubwa mikubwa, au kwenye misitu mikubwa au kwenye makaburi. Na wakienda katika sehemu hizo kupeleka karabini, wakipeleka sadaka maalum ya kuchinja wanyama. Wengine huchinja ngamia, wengine huchinja ng'ombe, wengine wakachinja mbuzi au kondoo, wengine wakachinja kuku na wanyama wengineo, au wengine wakatoa sadaka ya chakula au sadaka ya pesa, kisha wakapeleka maombi yao wakiwaita wale watu kwamba ewe fulani, likatajwa jina la mzimu fulani, kama pengine ni mtu wa kale katika ukoo huo au kabila hilo. Ewe fulani, sisi tumekuja, tuna shida kadha wa kadha, tuitikie maombi yetu. Au wengine wakaenda kwenye kabri ya mtu anayefahamika au asiyefahamika, ya fulani jinak mustaghfirin taibin, jinak muhtajin muftaqirin, wakaomba kwa wale wafu waliokufa pale, wakidai kwamba hao ni auliyaullah, kwamba ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili limeenea katika jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa Waislamu na kwa wapagani. Mambo haya yameenea na ni mambo maovu, mambo ambayo shaitani ndiye anayeyachochea ili kuwatoa watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nataka kuwakumbusha Waislamu kwamba dua ni ibada, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Dua ni ibada, dua ni ibada. Maadamu kuwa dua ni ibada, haifai kuelekezwa dua, yani maombi, kuelekezewa mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni kama vile swala, kama vile saum, kama vile az-zaka. Usije ukaswali kwamba mimi namswalia fulani ili swala yangu aipeleke kwa Allah, kwamba wewe wamswalia bwana fulani mkubwa huyo ili swala yako aipeleke kwa Allah, kwa sababu yeye yuko karibu na Allah. Hakuna utaratibu huo katika sheria. Fasalli li rabbik, swali kwa ajili ya Mola wako tu. Wanhar ay li rabbik, na uchinje kwa ajili ya Allah Mola wako tu, na si kwa ajili ya mwingine. Hakuna ambaye yuko karibu na Allah anayepokea ibada za watu ili azipeleke kwake. Na hivyo hivyo maombi yako yanyanyue, nyanyua mikono yako fi jawfi al-layl au fi an-nahar, katikati ya usiku au katika mchana, katika wakati wa shida au katika wakati wa raha, mwambie ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, muombe Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Nyanyua mikono yako, muombe yeye peke yake, na wala usimshirikishe katika maombi mwingine yoyote. Na ukifanya hivyo utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii. Na nyinyi mnafahamu madhara ya ashirku billah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, dua ni katika ibada kubwa sana, na sisi tunazembea sana katika upande huu. Tumekuwa ni wavivu wa kunyanyua mikono yetu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye khazainuhu la tanfad, hazina zake haziishi na milango yake haifungwi, na yeye ameamrisha kuombwa na ameahidi kuitikia maombi. Lakini pamoja na hivyo twajua utajiri wake na ukwasi alionao na uwezo alionao, lakini pamoja na hivyo hatumuombi yeye, twawaomba walio madhaifu, Pengine kuliko sisi. Utamwona mtu na akili zake timamu na nguvu zake na uwezo wake, anaweza kutoka huko alikotoka na mnyama wake au na pesa zake akafika kwenye kabri ya mtu fulani au kwenye makaburi ya watu fulani ambao pengine hata historia zao pengine hazijui kwamba hawa watu walikuwa ni mafakiri au walikuwa ni wajinga kiasi gani au walikufa na maradhi gani au walipatwa na matatizo gani hapa ulimwenguni, hajui pengine, au pengine ajua, na pengine yeye uishi vizuri zaidi katika huu ulimwengu kuliko hao aliowakusudia. Mtu huyu anakwenda kupiga magoti au anakwenda kulia kwenye mizimu hiyo na kwenye makaburi hayo, aomba asaidiwe na watu wale. Waomba wewe usaidiwe kwamba una maradhi makubwa yamekutinga, tuondoleeni maradhi. Pengine mwenyewe kafa na ngiri, alishindwa kujitibu. Vipi unakwenda kumuomba mtu huyu? Si angeitibu ngiri alionayo iliyomuua? Amekufa na maradhi kadha, amekufa kwa njaa. Vipi wewe utakwenda kumuomba akuondoshie njaa? Amekufa hana kazi. Vipi utakwenda kumuomba yeye akupe kazi? Ataitoa wapi? Wewe umekuwa dhaifu na huyu anayeombwa ni dhaifu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu, lakini hawa watu wanaambiwa ni wale wenye akili zilizosalimika na imani ya kweli ya kuyaamini maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ya ayuhan nas, hapa anasemesha watu wote sasa, enyi watu, dhuriba mathalun fastami'u la, umeshapigwa mfano, hebu usikilizeni. Umepigwa mfano, hebu usikilizeni mfano huu. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hakika wale ambao mnawaomba nyinyi, wale mnaowaomba wale hawawezi kumuumba nzi ijapokuwa watakusanyika kwa ajili yake. Wale mnaowaomba, ile mizimu yenu ya kale, mababu zenu na mababu wa mababu zenu, wakale wenu na wahenga wenu, watukufu kwenu kwa daraja, lau kama watakusanyika wote ili wamuumbe nzi tu, kiumbe mdogo nzi, tena dhaifu, dhalili, mchafu, wamuumbe kiumbe huyu nzi tu, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, katu hawataweza kumuumba nzi. Sio nzi watatu, 10, 20, mmoja, dhubaban, nzi mmoja tu. Wala ijtama'u la, wajapokuwa watakusanyika kwa ajili yake, yani kwa ajili ya kumuumba huyo nzi, kusanyike wote, wafu wote walioko mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, popote pale walipo, hao mnaowaomba wakusanyike kwa ajili ya kumuumba nzi, hawataweza. Si hilo tu, sikilizeni tena mfano unaoelezwa na maelezo yanatolewa. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu, na kama ikitokea nzi akiwapokonya wao kitu chochote, hiki kitu kimetolewa kwa ajili ya mtukufu fulani aliyekufa hapa, hiki ni chake, akaja nzi akakichukua, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kukirudisha kutoka kwake, kwamba kanichukulia kitu changu, kamata huyo, hawezi. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu, na kama nzi atawapokonya wao kitu chochote hawawezi kukirejesha kutoka kwake. Kwa hiyo dhaufa at-talibu wal matlub, amekuwa dhaifu, amekuwa mnyonge mno huyu muombaji na huyo mwenye kuombwa, wote ni madhaifu mno. Dhaufa at-talibu wal matlub. Sasa wewe kwa nini wewe dhaifu, alafu wapeleka haja yako kwa aliye adhafu minka, aliye dhaifu zaidi kuliko wewe, uipeleka haja yako kwake, utapata nini kwake? Hutapata kitu zaidi ya laana za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umemshirikisha yeye katika ibada, tena ibada kubwa kabisa ya maombi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza katika neema zake nyingi alizoneemesha wanadamu, Allah hutaja neema, Utaje vitendo vyake, rububia yake, ubwana wake na ufalme wake na uwezo wake kwa waja wake, namna anavyowafanya na anavyowaneemesha. Kisha akasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Mola wenu mlezi, ni wake yeye tu ufalme, ufalme wote ni wake yeye peke yake. Walladhina tad'una min duni la yamlikuna min qitmir. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnawaomba nyinyi, wale mnaowaomba nyinyi kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, hawamiliki punje ndogo kabisa ya qitmir. Hawana chochote wanachokimiliki katika huu ulimwengu. Hawamiliki mti, hawamiliki maji, hawamiliki afya, hawamiliki chakula. Chochote kile kilichomo katika ardhi ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao hawana wanachokimiliki, si chao, ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sikilizeni, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, kama nyinyi mtawaomba wao hawatayasikia maombi yenu, mtakuwa mpiga makelele bure tu. In tad'uuhum, mkiwaomba wao, la yasma'u du'aakum, hawatayasikia maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, laiti wangesikia hao mnaowaomba, mnaokwenda kuwaomba, mwafunga safari, mkatia petroli kwenye magari yenu, kwenye mapikipiki, mkenda, au ukavuja jasho ukatembea kwa mguu ukaharakisha kwenda huko. Lao wangekuwa hao mnaokwenda kuwaomba hao wangekuwa wana uwezo wa kusikia, mastajabu lakum, wasingeweza kuitikieni. Mkiwaomba hawatawasikia. Kwa hiyo wewe ukienda pale kwenye mzimu hodi, wajisumbua bure, hakuna anayekusikia. Wazungumza na miti, wazungumza na mapango, wazungumza na magofu, hakuna anayekusikia, wajisumbua mwenyewe. Intaduuhum, mkiwaomba wao, la yasma'u du'aakum, hawayasikii maombi yenu. Walau sami'u, na laiti kwamba wangelisikia, mastajabu lakum, wasingewaitikia. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na siku ya kiyama mtakapoletwa sasa, kwa nini wewe fulani bin fulani ulikwenda kwenye mzimu fulani kwenda kumuomba bwana fulani ukamwabudu kwa maombi, kwa nini? Wewe utaulizwa, na kwa nini wewe umeabudiwa na huyu? Yule uliokuwa ukimuomba sema mimi simjui huyu, mwana wa nani huyu? Huyu ni nani kwani? Mimi simjui huyu. Baba yake nani huyu? Mtoto wa nani huyu? Hajui kama wala hakutambui, anakuruka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakufuru, wataikanusha shirki yenu. Sisi hatukuambia watu waabudu hawa. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hakuna anayeweza kukupa habari wewe za yakini hasa mfano wa yule mjuzi wa habari. Wewe wataka habari hizi uelezwe na nani? Kwamba huyu ukimuomba hasikii, na kama angesikia hawezi kuitikia. Watakiwa habari hizi upewe na nani ili uamini? Gazeti gani liandike? Redio gani itangaze? Chombo gani cha habari kieleze? Au mkuu gani aeleze kwamba hawa jamani hawawasikii nyinyi mkiwaomba, pale mnapowaomba hawawasikii, na kama wangesikia hawawezi kuwajibu maombi yenu. Mwataka muambiwe na nani kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye mjuzi wa habari zote? Kuna watu wana upumbavu katika akili zao, wanaamini zaidi taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari, kama imeeleza BBC au si kadha, ataamini BBC yenyewe imeeleza bwana, Qur'ani imeeleza, ambaye Allah anasema hivi, wewe uamini. Wala yunabbiuka mithlu khabir, hata kupa habari za yakini mfano wa yule Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mjuzi wa habari zote, ndiye atakayekupa habari za yakini kabisa. Wafu Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia ahwali, tutakuja kueleza mara nyingine. Labda umekwenda kutembelea kabri, ziaratul qubur, ukatoa salam na mingineyo. Hizi ni ahwali wanawachuoni wanazitaja na nususi zimekuja kueleza hivi. Lakini suala la maombi kwamba mimi napeleka maombi yangu kwa fulani ayapeleke kwa Allah, la yasma'u du'aakum Walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ndugu zangu Waislamu, suala la maombi ni jambo muhimu sana, ni kipengele nyeti sana katika ibada, na ndio maana katika ndani ya swala tunaposwali tunakithirisha vile vile maombi. Ukiangalia suratul Fatiha ni maombi, ni dua. Imma dua itakuwa ni dua ibada au dua mas'ala, ni dua kutoka mwanzo mpaka mwisho, na ndio maana ya neno as-salah. Kwa hiyo ni ibada kubwa ya maombi iliyowekwa katika mfumo maalum. Usitafutie mifumo ambayo haikuwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utapotea. Acha kuabudu mizimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tad'u min duni llah ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Usimuombe, usiombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru wewe. Jumla hii haikuja kuwa ni qaid kwamba ni kifungu au ni sharti, la, huo ndio waqi na ndio hali ilivyo. Huyo unayemuomba kinyume na Allah hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru wewe. Fa in fa'alta, na ukifanya hivyo, ukijifanya wewe jeuri, ukakeuka mafundisho haya, ukajiona wewe wajua sana, ukafanya hivyo, ukenda ukatambika kwenye mizimu, fa in fa'alta fa innaka min adh-dhalimin, ukifanya hivyo wewe utakuwa ni katika watu madhalim, kwa sababu umeitoa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anastahili kuabudiwa peke yake, ukampa makhluq. Dhulm, wa inna shirka la dhulmun adhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika shirki ndiyo dhulma kubwa. Sasa Allah anakupa mwongozo, anakwambia wa yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na iwapo Allah subhanahu wa ta'ala akikupa wewe madhara yoyote, akikutia wewe dhara lolote au madhara ya aina yoyote, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha madhara hayo ila yeye. Kwa maana ya kwamba usimuombe mwingine isipokuwa yeye. Na ukitaka kufanya sababu, fanya asbabu za kisheria zinazokubalika, usifanye sababu za haramu. Na miongoni mwa sababu za haramu ni kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kuingia katika jambo hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamuhesabu mwenye kufanya amali hizo kuwa ndiye mpotevu nambari 1. Namba 1 anasema waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, hakuna mpotevu aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuomba mtu ambaye hawezi kumuitikia mpaka kiyama, hata kama atagaragara hapo mpaka kiyama kinasimama, hawezi kuitikiwa maombi yake. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Na hao wenye kuombwa hao kwa yale maombi yao, hao waombaji hawala hawajui wenyewe, wala hawajui kwamba kuna mtu fulani kaja kutoa, hawajui, hawana kabisa habari hizo, wajisumbua tu, mimi nimekuja, mimi, wajisumbua tu, wao hawana habari kabisa. Aliyewaua asema hivyo, aliyezitoa roho zao akazichukua akazipeleka kwake akazihifadhi mahali maalum, anasema hivyo kwamba hawa hawana wanalolijua katika maombi yenu mnaokwenda kuwaomba. Wahum an duaihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin. Na watu watakapofufuliwa siku ya kiyama, kama huyo aliyokwenda kumuomba alikuwa ni babu yako mathalan, mkale wako, atakuwa ni adui yako, atakuchukia. Kwa nini ulikuja kuniomba mimi? Umesababishia matatizo makubwa. Kwa nini ulikuja kuchinja kwenye kabri yangu wewe? Umeniletea tabu mbele ya Allah na maswali mengi. Wa yauma alqiyama, asema Allah, yakfuruna bishirkikum, kule katika aya nyingine, lakini katika aya hii anasema idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa. Watakapofufuliwa watu siku ya kiyama wakakusanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao walioombwa hao watakuwa ni maadui kwao, wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa ni wenye kuzikanusha ibada zao, kwamba sisi hatuzitambui ibada hizo. Kwa nini huyu mtoto amekuja kutuomba sisi, ametusababishia matatizo makubwa? Sasa nawaambia nyinyi mnaokwenda kutambika katika mizimu, Kwenye mapango, kwenye misitu, kwenye makaburi na sehemu mbalimbali. Msione kwamba mnawatukuza wakale wenu na wahenga wenu, mnawasababishia matatizo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mnavyojitafutia matatizo makubwa nyinyi wenyewe. Usiende kutambika hata kama waumwa kiasi gani, hata kama wauguliwa kiasi gani, hata kama una shida kiasi gani na ufakiri wa kiasi gani, matatizo yanakuandama kwa kiasi gani, usithubutu kwenda kutambika katika mizimu. Ni jambo ovu, unamsababishia matatizo yule ambaye amekutangulia mbele ya Allah, bali unajitafutia laana wewe mwenyewe. Ni laana, unajilani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliotutangulia katika wema, wazazi wetu waliokufa katika Uislamu, mababu na wengineo, wanahitajia zaidi sisi tuwaombee dua, tuwaombee dua. Ewe Allah wasamehe hao, ewe Allah warehemu hao, ewe Allah waondoshee adhabu ya kabri, ewe Allah jaalie makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za peponi, ewe Allah usijalie makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni, ewe Allah wape pepo, ewe Allah waondoshee kadha, wasamehe makosa yao. Watakiwa wewe mtoto na wewe kizazi chema uwaombee wazazi wako. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Ndivyo unavyotakiwa mtu awe. Omba kheri, waombee wazazi wako, jamaa zako, ndugu zako, awapi amani huko walipo. Leo wewe wachukua ng'ombe, kondoo, unakwenda kuchinja kwenye kaburi yake. Unajua kitu gani unafanya wewe? Tushrik billah, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, unamsababishia matatizo aliyekutangulia, unajitia kwenye laana wewe, na hakuna Uislamu wa namna hiyo. Sasa chagua, wataka Uislamu, wataka mila. Pengine sema kabila yetu wenyewe tuna mila yetu, kila ikifika mwezi fulani tunakutambika kabila yetu. Wewe wataka mila, wataka Uislamu, chagua moja. Usitaki kutubabaisha kwamba huku wataka uwe Mkristo, wataka uwe Muislamu. Jumapili uende kanisani, Ijumaa uje msikitini. Hakuna dini, chagua moja. Lakum dinukum waliyadin. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa awaambie washirikina walipotaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aungane nao katika muungano wa kiibada. Siku fulani wakamwabudu fulani na siku fulani watamwabudu Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Qur'an akamwambia, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, waambie enyi makafiri nyie, siabudu mimi mnavyoviabudu. Vipi wewe Muislamu unakwenda kuabudu vinavyoabudiwa na washirikina? Wamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataka Uislamu wewe? Kwa hiyo tuacheni na ibada za mizimu, usidanganywe. Kuna matapeli katika huu ulimwengu, wakitaka watu, ukienda kwa mganga wa kienyeji kwambia, haya ni mambo ya Kiswahili, haya ni mambo haya ya kimila, nendeni mkatambike alafu mrudi hapa. Anawaingiza kwenye shirki na kwenye ibadatu shayatin. Msikubali. Kwa hiyo usiharibu saumu yako uliyofunga wala ibada zako za swala ulizoswali kwa sababu ya kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udhu bika min ash-shirk wa min al-bid'i wa min al-fisq wal fujur. Allahumma inna na'udhu bika min ash-shirk wa na'udhu bika min al-bid'i wa min al-fisq wal fujur ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم من أراد بنا سوءا فاشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فاشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك.
وعبادك المؤمنين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.